Maadhimisho ya wiki ya usafirishaji majini yamehitimishwa rasmi mkoani Kigoma na kuacha ujumbe kwa jamii kuzingatia sheria na taratibu za usafiri na usafirishaji majini katika kukuza maendeleo ya uchumi wa taifa.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA Gilead Ngewe amesema lengo la maadhimisho hayo ni kutoa hamasa kwa jamii kuhusu matumizi bora ya rasilimali zinazopatikana majini. Mwandishi wetu Egidius Audax anayo taarifa zaidi.
Kwa takribani siku 7, wadau wa sekta ya usafirishaji majini kutoka katika maeneo mbalimbali nchini wamepiga kambi mkoani Kigoma wakikumbushana masuala mbalimbali muhimu katika kuboresha sekta hiyo. Zoezi hili ambalo hufanyika duniani kote kila wiki ya mwisho wa mwezi Septemba ni katika kutimiza moja ya kanuni za shirika la bahari duniani la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na utungaji wa taratibu mbalimbali za namna ya matumizi bora ya maji katika mataifa yaliyopo kwenye umoja huo ambayo yamebarikiwa kuwa na rasilimali ya maji kama bahari, maziwa na mito. Tanzania ni miongoni mwa wanachama wa shirika hilo toka mwaka 1974 kutokana na kuwa na rasilimali hizo ambazo ni pamoja na bahari, mito na maziwa.
Imegundulika kuwa kuna uchumi muhimu ambao uko katika maji haya. Licha ya kuwa maji ndiyo uhai wa watu wote, lakini yalipo maji kuna uchumi. Usafiri wa maji utaunganisha bandari na watu wanaohangaika kutumia rasilimali zilizoko katika maji.
Katika kuhitimisha maadhimisho haya, mashujaa mbalimbali waliowahi kuwaokoa wenzao katika ajali za majini nchini wamekumbukwa kwa kutunukiwa vyeti kwa ushujaa huo, huku mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kigoma akatoa ombi kwa mamlaka husika dhidi ya mashujaa hao.
Watumieni hawa wataalamu walioko katika hivyo vikundi vya Zanzibar na huku Kigoma, hata hapo Dar es Salaam, watumieni hapo kusudi muweze kupata manpower ya kutosha.
Sherehe hizi za kuhitimisha maadhimisho ya wiki ya usafirishaji majini mkoani hapa zimepambwa na burudani mbalimbali, zaidi ikiwa ni vijana hawa wa JKT kikosi cha 821 Bulombora waliotumbuiza kwa wimbo wenye ujumbe wa kumpongeza Rais Dr. John Magufuli kwa namna anavyochukua hatua dhidi ya wala rushwa. Gidius Audax, TBC, Kigoma.